Tutaungana naye. Miongoni mwa taarifa ambazo tutazimulika ni kuhusiana na wakala wa Mpanzu Papida atasikika kwanza hapa ndani ya Joga Bonito. Je, vipi juu ya Mpanzu anatua viunga vya wekundu wa Msimbazi ama mambo yamekaa vipi? Joga Bonito itakupa undani zaidi. Pamoja na hilo pia tutawamulika Azam FC wakimrejesha kijana wao Tepsi Evans kwa uzuri kabisa. Utamsikia Hashimu Ibwe akizungumza juu ya hilo. Pamoja na hilo pia tutagonga hodi ndani ya JKT Tanzania, Masau Bwire akizungumza kwamba wanautaka ubingwa wa ligi kuu msimu wa 24-25. Je, linawezekana hilo? Tanzania Prisons nao pia wakifunguka zaidi kuhusiana na kocha wao Mbwana Makata, wanasema mipango madhubuti ipo ndani ya Tanzania Prisons. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutayamulika hapa nyumbani Tanzania. Medani za kimataifa kama na Jeffrey, yapi ambayo tutatazama huko?
Olympic inaendelea leo kwa kina mama, lakini pia kuna mechi za kufuzu kwa mashindano ya Europa League pamoja na Europa Conference, lakini pia taarifa za usajili zipo.
Kabisa kabisa, harakati za sajili huko barani Ulaya zinaendelea kupamba moto kweli kweli. Bila shaka natumai uko tayari kuyapata yale ambayo tumekuandalia. Mwambie jirani yako, mwambie Mtanzania mwenzako kwamba wanamichezo wa town tayari wapo tayari kukupasha yale ambayo amekuandalia ndani ya Joga Bonito. Swadakta wa swadakta, hapa ni mguu pande mguu sawa.
Mwamuzi amesema yes. Ni tuta. Madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18. Lakini sisi tuna kibali hicho na muda huu upo hapa ndani ya 18.
Hakika kabisa, hakika kabisa. 3:03 kwa saa za Afrika Mashariki. Natumai uko vizuri. Cha msingi zaidi, twende sambamba msikilizaji, ni kualike tu kwamba utayapata yale mengi mazuri. Cha msingi zaidi, mwambie Mtanzania mwenzako na yoyote yule ambaye ameichagua Crown FM Joga Bonito. Taarifa ya Mpanzu tupo nayo na tunaanza nayo ndani ya Joga Bonito. Sasa kama unataka kujua ukweli, mpe taarifa Mtanzania mwenzako. Upande wa YouTube kule tunapatikana kwa uzuri kama Crown Media, lakini pia unaweza kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii, ile page hapo Mkai TZ, andika huko Hansi Rafael 14 unaweza kumwandikia huko, lakini pia unaweza kumwandikia Joff Lea, Joff_Lea unaweza kumwandikia huko kwa uzuri kabisa, bila kumsahau pia Pablo Almasi unaweza kumwandikia kwa uzuri na ujumbe wako tutausoma kabisa kabisa. Twende sambamba msikilizaji, na taarifa yetu ni kuhusiana na dili la Mpanzu on off. Jibu linapatikana hapa. Simba wanamtaka Mpanzu na wakala wa Mpanzu tumezungumza naye na sasa utamsikia kwa uchache tu akizungumza. Je, mpaka hivi sasa mambo yapoje? Simba watafanikiwa kumnasa Mpanzu ama Simba hawatofanikiwa kumnasa Mpanzu? Kwa nini dili hili limekuwa vuta ni kuvute kweli kweli? Papida ni wakala wa Elie Mpanzu, huyu hapa anazungumza juu ya hilo.
Si, natoka kuambia sasa hivi kama ni secret. Kama unataka tafuta information ya mzuri, muulize watu wa Simba. Kwa saa hii kila kitu ni secret. Kama tunafanya biashara ni biashara ya secret. Kama tunaitangaza ndio inakuwa ya kila mtu. Mais kwa sasa hivi ni secret.
Lakini Papida, hili deal liko on ama liko off? Manake hilo ni jambo ambalo unaweza kunijibu Papida.
Mukwe na wanasema subiri. Mukwe na subiri.
Subra ndio.
Mkwe na subiri, mtaona tu kama itakuwa on na kama itakuwa off, mtajua tu. Mais kwa sasa hivi ni secret.
Lakini Mpanzu ni mchezaji wa namna gani endapo Simba wakifanikiwa kunasa saini yake Papida?
Unajua kila mtu anakuwa na nyota ya kwake. Hizi siku nyota ya kwake ndio inang'ara. Unaona? Haiko tu Simba ndio namtafuta. Kuko matimu mingi sana ya Afrika namtafuta. Matimu mingi namtafuta. Mais lakini hatuyasema on or off. Matimu mingi namtafuta. Donc ni nyota ya kwake. Mais lakini mu Afrika nzima majamaa zangu banakuwa Dar es Salaam. Na majamaa zangu Ni Simba.
Majamaa zake ni Simba. Papida huyo, majamaa zake ni Simba. Hapo unapata tafsiri gani? Leo umemsikia kwa uchache tu ndani ya Joga Bonito, lakini kesho ndani ya Crown Sports.